أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim biidhnillahi tabaraka wa taala, darsa yetu ya leo tutaondokea katika aya ya 74 mpaka aya 77 ambayo ndiyo mwisho wa sura. Allahu azza wa jalla anatutajia sifa ya mwisho katika sifat za Ibadur Rahman, sifa zao nane zilizotajwa mwishoni mwa Suratul Furqan. Darsa yetu ya leo inaishia na sifa yao ya nane, nayo ni sifa ya dua ya kumwomba Allah familia njema. Walladhina yaquluna rabbana hab lana, na Ibadur Rahman ni wale ambao wanasema Mola wetu hab lana, tugaiye, tuzawadie, min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, kutoka katika wake zetu na vizazi vyetu burudani ya macho. Tugaie burudani ya macho, tuneemeshe neema hiyo kupitia wake zetu na vizazi vyetu. Waja'alna lilmuttaqina imama, na tufanye tuwe ni viongozi wa wacha Mungu. Hiyo ni dua wanaiomba Ibadur Rahman, waja'alna lilmuttaqina imama. Dua hii kwanza wameomba wapate burudani ya macho kupitia wake zao na watoto wao. Dua ikaja na neno Rabbana, na Rabbana ni neno muhimu sana linalotumika wakati wa uombaji wa dua, kwa sababu dua ukitumia ndani yake kutawassal kupitia rububiyatullah, ile sifa yake ya kuwa ni Rabb, basi ni sababu mojawapo ya kujibiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja mtu ambaye amekusanya sababu na sifa za kujibiwa dua, lakini pamoja na mkusanyiko wa sababu hizo, kwa vile tu riziki yake ni haram, dua yake ikawa haijibiwi. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbi ya rabb. Hadithi inasema Mtume akamtaja mtu ambaye karefusha safari. Binafsi ya safari ni sababu ya kujibiwa dua, na safari ikiwa refu maana yake na nafasi kwa kubwa zaidi ya kujibiwa dua. Lianna quwwata al-illa taqtadhi quwwata al-ma'lul, kwa sababu ikiwa sababu ina nguvu zaidi, basi ina natija yake ina nguvu zaidi. Ikiwa binafsi ya safari inasababisha dua ijibiwe, ina maana safari yenye mashaka na urefu inatoa nafasi ya ziada ya kujibiwa dua. Yutilu safar ni mtu ambaye karefusha safari. Ash'atha aghbar, tena amejaa vumbi, nywele zake timtim kwa mikiki ya safari na uzito wake. Tena mtu huyu ikawa yamuddu yadaihi ila sama, kanyanyua mikono kupeleka juu, na huku akisema ya Rabbi ya Rabbi. Lakini Mtume anasema huyu mtu itajibiwa vipi dua yake? Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Chakula chake ni haram, ndio anakula haram, kinywaji chake yeye mwenyewe kakulia katika haram, atajibiwa vipi dua? Kwa Mtume alipotaja ya Rabbi ya Rabbi, maana yake anamaanisha kwamba dua inajibiwa, ni sababu mojawapo ya kujibiwa dua. Alizikusanya sababu za kujibiwa dua, lakini zote zikaangushwa na dhambi mbaya ya uharamu wa riziki. Kuona hapa hawa mabwana wanatumia neno rabbana, halafu likaja neno hab. Hab maana yake tugaie. Neno hab asili yake lina wau mwanzo, wahaba yahabu. Ikija fi'lul amr inakuja hab, wau inadondoka. Ni kitendo kinaitwa mithal. Mithal ni kitendo chenye harfu illa mwanzo, lakini asili yake wahaba.
Na ndio maana katika majina ya Allah ni Al-Wahhab, na jina hili linatumika sana katika kumwombea Allah azza wa jalla akupe mtoto kama huna mtoto. Hapa imekuja hablana, hao wameomba vizazi, lakini vizazi vya kheri vitavyokuwa burudani ya macho. Wapatiwe, wagaiwe burudani ya macho, waneemeshwe neema hiyo kutoka kwa Mola wao kupitia vizazi vyao na wake zao pia. Neno hili pia limekuja yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inathan. Yahabu, anamzawadia amtakaye watoto wa kiume na mwingine anampa watoto wa kike na wengine anawachanganyia. Kwa kumuomba Allah kwa jina la Al-Wahhab, kumuomba kizazi, hapo limetumika jina mahala pake kabisa. Na unalikuta neno hilo limetumika mara nyingi katika upaji wa watoto. Kwa mfano utakuta kwenye Qur'an tumempa mtume fulani mtoto fulani na fulani, litatumika neno hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni neno moja muhimu sana katika upande wa dua ndani ya lugha ya Kiarabu. Hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, tugaie kutoka kwa wake zetu na vizazi vyetu burudani ya macho. Neno qurra ni neno la Kiarabu, asili yake ra hizo ziko mbili, alqar kinyume chake alhar. Mwanzo tu ndo tofauti, pana ile herufi ya mwanzo, huku kuna qaf, huku kuna ha. Alhar na alqar. Alhar ni joto na alqar ni baridi. Maneno yote mawili yanaishia sawa, yote yana ra yenye shada, na ra ikiwa na shada maana ni ra mbili hizo. Sasa katika lugha ya Kiarabu neno na kinyume chake wakati mwingine hufanana haya maneno katika matamshi, kwa sababu huhitajika kutumika neno na kinyume chake, kama vile tarhatun na farhatun. Farhatun ni furaha na tarhatun ni huzuni, na herufi ya mwanzo tu ndio kuna tofauti baina fa na ta. Hii ni farhatun na hii ni tarha. Au salih na talih. Salih mja mwema, talih mja mwovu. Kwa sababu lugha inahitaji kukusanya neno na kinyume chake katika maelezo wakati mwingine. Sasa ndio ikaja alhar na alqar, na ndio maana burudani ya macho ikaitwa qurra, kwa sababu neno burudani asili yake ni ubaridi. Ati burudani asili yake ni neno baridi. Tupe burudani ya macho, yani ubaridi wa macho. Na hii ina maana kwamba furaha inasababisha machozi hata baridi, yani ubaridi wa macho, na machozi ya furaha anasema ni baridi, na machozi ya huzuni na maumivu na uchungu huwa ni ya moto. Na katika lugha ya Kiarabu mtu akitaka kukuombea dua ya burudani ya macho anasema aqarra Allahu ainak, na akikuapiza anasema askhana Allahu ainak. Askhana maana yake alitie ujoto Allah jicho lako. Yani labda mtu atakukuombea burudani ya macho kupitia mwanao, umempa bishara, umepata mtoto, katika mazungumzo mkaendelea, akasema aqarra Allahu bihi ainak, Allah burudishe kupitia mtoto huyo jicho lako. Lakini kinyume chake huwa ni apizo, askhana Allahu bihi ainaka, maana yake Allah alitie joto jicho lako. Askhana kinyume cha aqarra. Na hawa watu wameomba burudani ya macho kupitia vizazi vyao na watoto wao. Kisha ikaja waja'alna lilmuttaqina imama, na tupatie sisi kupitia, yani tujalie sisi tuwe ni viongozi wa wacha Mungu. Waja'alna lilmuttaqina imaman. Neno imam asili yake hapo limekuja ni mufrad, hilo utaliona, lakini ni neno ambalo linakubali kutumika kama ni ismul jins. Ismu aljins ni neno mufrad, lakini ismul jins. Kwa hiyo imam kwa maana aimmatun, kwa maana ya jam'u, kwa sababu imekuja waja'alna, na tufanye sisi, sio waja'alni. Kwa waja'alna lilmuttaqina imaman. Kwa haraka mtu anaweza akaona ilikuwa iwe hivi, waja'alna lilmuttaqina a'immatan, kwa sababu aimma ndio wingi wa neno imam, Lakini haikuja aimma, imekuja imam. Hapo akasema hiyo ni ismul jins na hufaa hiyo kutumika katika halatul ifradi wal jam'i. Kwa unaweza ukasema ana imam wa nahnu imam, linaweza kutumika katika mtindo huo, ndio maana likaja waja'alna lilmuttaqina imama. Hii dua ni muhimu, ndani yake mja anaomba burudani ya macho kupitia wake, kupitia watoto. Na je, hawa Ibadur Rahman walipoomba waburudishwe macho yao kupitia watoto wao, walikusudia watoto wachapakazi kwenye biashara watakao wanyanyua wazee wao katika pesa nyingi, au kitu gani kimekusudiwa zaidi? Bila shaka akifanya kazi akiwasaidia wazee wake, hiyo ni kheri, lakini sio lengo kuu hilo. Lengo kuu lilokusudiwa katika aya hii na hiyo dua ya Ibadur Rahman ni watoto wanaoburudisha macho ya wazee wao kwa kumshika Mola wao, sala wanazisimamisha, wako na dini, wema kwa Mola wao kwanza, kisha wema kwa wazee wao. Hilo ni la pili. Lakini jamii yetu ya leo, anaweza mzee akamsifu mwanawe kwa sababu sehemu ya mshahara anapewa mshahara wa mwanawe na anasimamiwa maisha yake, lakini kuwa mwanawe anafanya dhambi hii na ile ya uzinifu, hasali wala hafanyi mema yoyote, hilo halioni kuwa ni baya, na yeye anaona mtoto huyo ni mwema tu na akaliliburudisha jicho lake. Lakini kumbe Ibn Abbas anasema hawa Ibadur Rahman walipoomba aya hii wakataka watoto wanaoburudisha macho na wake wema wanaoburudisha macho, yani waliitaka familia yenye utiifu inayomtii Mola wao. Na Ikrima akasema lam yuridu bidhalika sabahatan wala jamala. Ibadur Rahman walipoiomba dua hii hawajakusudia sabahatan, mng'aro wa uso na umbile, wala jamala, wala uzuri wa sura. Hawajaomba burudani ya macho kupitia vitoto vizuri vya sura vinang'arang'ara vinavutia, sio hivyo, lakini waliomba watoto watiifu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Akasema Ikrima, lam yuridu bidhalika sabahatan wala jamala walakin aradu an yakunu muti'in, wamekusudia kwa dua yao hiyo watoto wao watiifu. Na ndio kauli ya Al-Hasan al-Basri alipoulizwa juu ya aya hii akasema, an yuri Allahu al-abda al-muslima min zawjatihi wa min akhihi wa min hamimihi ta'ata Allah. Burudani ya macho ni nini? Ni kwamba Allah amuonyeshe Muislamu, amuonyeshe mja Muislamu kupitia mkewe na ndugu yake na jamaa yake, akiwemo huyo mwanawe aliyetoka mwilini mwake, amuonyeshe utiifu wao juu ya Mola wao subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Jurayj aya hii amesema manake yaabudunaka wa yuhsinuna ibadatak, tupe watoto wanaokuabudu na wanaokufanyia ibada vizuri Mola wetu. Ina maana ya kwamba walikusudia burudani ya macho kupitia watoto ambao ni watenda ibada na kheri, hao watoto wema. Ndio hapo ikaja hiyo dua ya hao Ibadur Rahman. Walladhina yaquluna fi duaihim lirabbihim rabbana a'tina min azwajina wa min auladina man yakunu qurrata aynin lana litaqwahu wastiqamatihi ala alhaq. Na waumini wa kweli, ibadu wa kweli, waja wa Arrahman, hao ni wale ambao wanasema katika dua yao, Mola wetu mlezi, tupe kupitia wake zetu na watoto wetu wale ambao watakuwa ni burudani ya macho yetu kwa ajili ya takwa yao na istiqama yao, wamesimama vizuri juu ya haki na dini. Wasayirna lilmuttaqina a'immatan fil haqqi yuqtada bina, na tufanye sisi tuwe ni viongozi wa wacha Mungu katika jambo la haki, tunagezwa katika kheri hiyo, tunafuatwa. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal amepokea hadith ambayo ni sahih, imo katika Sahih Al-Adab Al-Mufrad, hadithi ya Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair. Abdurrahman ibn Jubair anasimulia kutoka kwa baba yake ambaye ndio huyo Jubair ibn Nufair. Jubair anasema tulikaa pamoja na Al-Miqdad ibn al-Aswad siku moja, tulikaa na huyu sahaba huyu Jubair ibn Nufair. Hakuwa katika sahaba, alikuwa ni katika tabi'in, kawawahi masahaba lakini hakumwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tabi'iyun jalasa sahabia, tabi'i kakana sahabi au tabi'ina wako na sahabiyun mmoja ambaye anaitwa Miqdad. Tulipokana al-Miqdad ibn al-Aswad siku moja, akapita mtu fulani.
Alipopita tukasema tuba lihataini alainaini, famarra bihi rajul, kuna mtu alipita pale karibu naye, yule aliyepita akasema tuba lihataini alainaini allataini raata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Yule aliyopita naye si katika masahaba, ni katika hao tabi'in. Akasema kumwambia Al-Miqdad, na Jubair kakaa pamoja na Miqdad, akasema ni bishara njema iliyoje kwa macho mawili haya yaliyobahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana sisi hatujamuona tabi'in, lakini haya macho mawili haya ya Al-Miqdad ni bishara njema iliyoje juu ya macho haya yaliyopata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo akasema yule bwana, lawadidna anna ra'ayna ma ra'aita wa shahidna ma shahid, wallahi tunalitamani sana na sisi tungeona ulichokiona wewe na tukashuhudia tukakihudhuria ulichokihudhuria wewe, yale matukio uliyohudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile fursa ya kumuona Mtume mwenyewe, laiti na sisi tungeipata. Akatibua hasira za Al-Miqdad. Jubair ibn Nufair anasema nikashangazwa, faja'altu a'jabu ma qala ila khaira, nikawa nashangaa yule bwana hakusema ila khairi, katamani macho ya sahaba yaliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yakashiriki kushuhudia matukio mbalimbali, Badr, Uhud na matukio tofauti ya hijra na mengineyo, Fathu Maka na mambo kama hayo, lakini mbona akakasirika sahaba? Thumma aqbala ilayhi, kisha Al-Miqdad akamwelekea yule aliyesema yale maneno akasema, ma yahmilu ar-rajula ala an yatamanna mahdaran ghayyabahu Allahu anhu la yadri law shahidahu kayfa kana yakunu haluhu, la yadri law shahidahu kayfa kana yakunu fihi. Nini kinampelekea mtu kutamani kuhudhuria matukio ambayo Allah amemwepusha hakumhudhurisha? Hajui lau ingeyashuhudia hayo matukio hali yake ingekuwaje, kwa sababu ni matukio makubwa hayo, yanataka nguvu za imani. Walifeli wengi hapo wanaoishi kimaslahi na utashi wa nafsi kama vile wanafiki, kwa sababu watu walitakiwa wamshike Mola wao kisawasawa, na majaribio yakawa mazito, na huku kufaru wakali kwa anayesilimu, wanampiga, wanamdhuru, wakimtia mikononi wanaweza wakamfanya lolote. Vita kila kukicha baina masahaba na maadui zao. Mara watu wanatakiwa watoe mali zao kwenye njia za kheri, kama vile Jaishul Usra, sahaba wakatoa walivyovitoa vingi. Ilikuwa ni hali nzito. Kisha akasema, wallahi laqad hadara rasulallahi aqwamun akabahu Allahu ala manakhirihim fi jahannam. Wallahi kuna watu walimhudhuria Mtume, walikuwepo katika zama hizo ambazo leo wewe unazitamani, lakini Allah aliwatia motoni kipuapua, lam yujibuhu wa lam yusaddiquhu, kwa sababu hawajamjibu Mtume juu ya wito wake na ulinganio wake, wala hawajamsadikisha. Awala tahmaduna Allaha idh akhrajakum la ta'rifuna illa rabbakum musaddiqina lima jaa bihi nabiyukum, hivi nyinyi hamumhimidi Allah mukamshukuru kwa vile amekutoeni katika zama ambazo hamumjui ila Mola wenu, hamjawahi kuingia kwenye shirki ya masanamu. Ndio hiyo neema ilionikuta mimi na wewe, tunazaliwa tayari na Uislamu wetu, wala hakuna anayekupiga kwa sababu wewe ni Muislamu unamwabudu Allah mmoja msikitini, wala hakuna anayekudhuru. Hamumshukuru Allah kwamba amekutoeni, hamumjui ila Mola wenu na mumesadikisha aliyokuja nayo nabii wenu. Laqad kufitumul bala, mushatoshelezwa na mabalaa. Sahaba washasimamia badala yenu, mshatoshelezwa na hilo. Laqad kufitumul balaa bighairikum, mabalaa mmetoshelezwa nayo kupitia wengineo wasiokuwa nyinyi. Allah amemleta nabii katika hali ngumu zaidi, hajawahi kutuma nabii katika hali kama hizo, katika kipindi cha fataratin min aljahiliya, kipindi cha mkatiko wa da'wa enzi za jahiliya. Hawaoni watu kwamba kuna dini bora kuliko kuabudu masanamu. Mtume huyo akaja na kitenganishi, akatenganisha baina haki na batil, akatenganisha baina mzee na mwana. Manake mzee akikubali imani, mwana kafir, au kinyume chake. Hatta inna ar-rajula la yara walidahu wa waladahu au akhahu kafiran wa qad fataha Allahu qufla qalbihi liliman, Mpaka inafika mahala mtu anamuona baba yake au mwanawe yuko kwenye kufuru, ilhali ya kuwa yeye Allah akashafungua kufuli ya moyo wake kuipata imani. Anaumia kiasi gani Abubakar Siddiq kashaipata imani, mwanawe Abdurrahmani bado, wakati huo alichelewa, bado hajapata imani. Au aliumia kiasi gani mtu kama Abu Ubaida ibn al-Jarrah, lakini baba yake bado hajaipata imani, na wengineo ambao hawakuipata imani wazee wao. Kwa hiyo anajua sasa mzee wangu anaenda kuchomwa kwenye moto. Lao ingewashwa kwa kibiriti akachomwa mbele yake ingepata maumivu. Sikwambii tena anaenda kuchomwa ndani ya jahannam milele. Anajua kwamba amekufa anaenda jahannam huyo akifa na kufuru. Kwa hiyo haliburudiki jicho lake hali ya kuwa mpenzi wake anaenda jahannam. Sikiza maneno yake alivyomalizia, fala taqarru ainuhu wa huwa ya'lamu anna habibahu fi nnar. Duniani lakini jicho lake haliburudiki kwa vile anaona mpenzi wake anaenda motoni, kwa sababu jicho haliburudiki duniani. Kwa hiyo mja mwema duniani anaomba dua, akhera akishaingizwa janna hatopata maumivu ya kuunguzwa mwanawe au baba yake, hatopata. Lakini duniani hisia za kifamilia zipo. Ndio akalitumia ile neno fala taqarru ainuhu. Kwa nini burudani jicho haliburudiki? Kwa sababu damu yake imekosa imani. Akasema wa annaha allati qala Allahu ta'ala, na hilo ndilo Allah alolisema, walladhina yaqulun, na ibadu rahman wanaomba katika dua zao, rabbana, mola wetu mlezi, hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ina maana sahaba waliomba wake zao wapate Uislamu, watoto wao wapate Uislamu. Mtu kama Abubakar Siddiq shaslim, lakini mwanawe alichelewa kuslim. Ndio dua kama hizi wanakuja omba wa ibadu rahman, burudani kupitia watoto wao waslimu, waingie kwenye Uislamu na imani. Kwa hiyo hadithi iliyokuja na maelezo ya Al-Miqdad imeishia na aya hii kwamba Miqdad ndo akatupa siri ya kuja aya kama hii kutajwa sifati ibadur rahman, ni kwamba watu walipenda na vizazi vyao na wake zao na familia zao zipate imani. Na hii hadithi isnadi yake sahih, kasema Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi, na imo ndani ya Sahih al-Adab al-Mufrad. Waja'alna lilmuttaqina imama, walipenda wawe ibadur rahman, wao wanaabudu halafu na wawe wafanyaji dawa, kwa sababu walipoomba uimamu na uongozi kwenye dini, maanake waliomba wawe wanafanya dawa. Na ndio maana baadhi ya maulama wamesema kama alivyosema Ibn Kathir, waqala ghairuhum, wengine wamesema walipofasiri aya hii, hudatan muhtadina du'atan ila Allah, tufanye sisi tunaongoza wengine na sisi wenyewe tumeongoka, tunawaita watu kwa Allah, ndio imaman. Tufanye tuwe viongozi, maanake tunalingania. Fa ahabbu an takuna ibadatuhum muttasilatan biibadati auladihim wa dhurriyatihim wa an yakuna hudahum mutaaddiyan ila ghairihim binnafi'. Wakataka ibada zao ziungane na ibada za watoto wao, ndio maana wakaomba vizazi vyao viburudishe macho yao kwa kupitia ibada na kuendeleza gurudumu la dawa. Lakini pia wakataka ile hidayah iliyowafika wao na zile ibada walizonazo wao ziwaendee na wengine pia. Kwa hiyo wawe viongozi wa wacha Mungu ili wausambaze ucha Mungu kwa wengine. Hawakutaka wawe bidhaa tu kwenye dini, bali wawe kiwanda kinachozalisha bidhaa. Haizai, lakini kiwanda kinazaa. Katika hadithi ya Sahihi Muslim, Abi Huraira anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtoto wa Adam akifa amali zake hukatika ila mambo matatu: mtoto mwema anayemwombea dua mzee, au ilmu ambayo watu wananufaika nayo, au sadaka inayoendelea manufaa yake. Kwa hiyo kuombea hidaya vizazi ni jambo kubwa. Kisha ikaja ulaika. Ulaika hiyo inatukumbusha ile mubtada iliyotangulia nyuma katika aya nyingi sana nyuma huko. Pande limekuwa refu la mazungumzo, lakini kuna mubtada yetu kule tusisahau, pale aliposema wa ibadur rahman, na waja wa Arrahman. Ukijiuliza wana nini waja hao, ndio sasa jawabu inakuja, waja hao watapata magorofa ya juu janna. Kwa ulaika ndio habari ya ile mubtada, zile zilizokuja mbele ni sifati zao tu, sifati.
Ulaika ni ismul ishara, inaturejesha kwa hao ambao wamesifika na hizo sifa nane. Sifa nane hizo. Sasa yanakuja maelezo yao kwamba hao ndio ambao watakuja lipwa mambo makubwa hayo. Kwa Ibadur Rahman na maelezo yaliyokuja mbele ndio mubtada na hii ndio habari yake. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao ndo watalipwa makazi ya juu. Wanasema alghurfatu ni chumba cha juu hata duniani, kikiwa juu kwa juu ndio kinaitwa alghurfa, ndio kikatengeneza neno la Kiswahili gorofa. Gorofa asili yake ni alghurfa. Na katika janna ni a'la manzila, cheo cha juu vile vile. Kwa alghurfatu kama ilivyo katika asili ya lugha ni kitu kilicho juu. Kwa hiyo duniani vyumba vya juu kwa juu ni gorofa, na katika janna cheo cha juu, makazi ya juu ni ghurfa. Ulaika yujzauna alghurfa. Na alghurfatu pia ismul jins hapo, haijakusudiwa chumba kimoja, ni ghurufat kama ilivyokuja katika aya nyingine, wa hum fil ghurufati aminun, watakuwa katika magorofa hao, wamo ndani ya amani. Kwa hiyo ghurufat, kuna vyumba hivyo vimetayarishwa kwa ajili ya hao waja wema watakaokuwa wana sifa hizi ambazo zimetajwa duniani. Na sababu ya kupewa malipo hayo ni ile subira. Kumbe hizo sifa zote nane zimeambatana na sifa moja kuu, inaitwa nini hiyo? Asabru. Kwa sababu kataja sifa nane nyuma, lakini hapa sasa hivi inakuja baun sababiyatun, ba yenye kuonyesha sababu. Ulaika yujzauna alghurfata bisababi sabrihim, bima sabaru, manake nini? Bisababi sabrihim. Hiyo ma hiyo inaitwa ma masdaria, na ma masdariyatun ikiunganishwa na kitendo cha mbele, vyote viwili unaweza ukaviondoa, mbadala wake ukaweka sabr, ukaiweka ile masdar, kama kwamba asili ya maneno ulaika yujzauna alghurfata bisabrihim, na bi hii ni sababiyatun, manake kwa sababu ya subira yao. Kama kwamba Allah anataka kutueleza hizo sifa zote nane za nyuma zimeambatana na sifa moja kuu, ingekosekana hiyo ingeakosa na yale mambo nane. Lipi hilo? Subira. Subra inamnyanyua mtu juu. Wayulaqauna fiha tahiyatan wa salaman, na humo ndani ya janna watakutanishwa na maamkizi na matamko ya amani. Watapewa maamkizi kabisa. Tahiyatan ni neno la Kiarabu, asili yake hayya yuhayyi, ameamkia, ndio tukasema tahiyya. Hata katika tashahud tunasema tahiyatul mubarakat. Lakini asili ya neno atahiyya, asili yake sasa ni neno alhayatu, uhai. Sasa mmoja anapomwombea mwingine uhai mzuri, yani kamwombea uhai, hajamuombea mauti, na akamwombea uhai mrefu, husemwa hayahu, maanake kamwombea uhai mrefu. Kama kwamba asili ya maamkizi ni kwamba watu wanaambiana atala Allahu hayatak, Allah arefushe uhai wako, au hayaka wala amatak, akupe uhai Allah wala asikupe mauti. Na hakuna kitu kitamu duniani kama uhai, na ndio maana watu wanaombeana uhai. Kwa hiyo hayaituhu, nimemwombea uhai. Lile lile neno alhayatu likatengenezwa hayya yuhayyi, ndio neno tahiyya. Lakini katika janna ndio tokea hapo uhai wa milele, uhai wa milele. Na ukitaka kujua thamani ya uhai unapokuwa mtamu alafu uwe unarefuka wa dunia, na thamani ya utamu, yani utamu wa uhai wa akhira zaidi, thamani yake imekuja pia katika ule umilele wake mrefu tu, hauna mwisho. Kwa hiyo atapata maamkizi ya malaika tahiyatan. Na wanasema tahiyya si maamkizi tu, maamkizi yaloambatana na takrima, kama vile vyakula, vinywaji, zawadi watapewa watu wa janna. Wa salaman, na watapewa matamko ya amani pia. Kwa hiyo tusije tukaona mbona maneno mawili yote yana maana sawa. Ukitoa salam ndio umeamkia tu. Sasa tahiyatan wa salaman si mambo mawili hayo pamoja, ndio hilo jambo moja tu hilo, yani maneno mawili kwa maana moja. Wakasema hapana, iko faida ya ziada. Salaman ni neno la maanisha amani, na tahiyya uasili yake wa lugha ni kumwombea mtu uhai mzuri mrefu, Lakini pia tahia huwa inaambatana na utoaji wa zawadi. Kwa hiyo ni maamkizi yaliyoambatana na vitendo, lakini salama ni maamkizi yaliyoambatana na kauli tu. Almuradi watu wa janna watakuwa wanajaliwa na kupewa hayo mambo. Ulaika almuttasifuna bitilka sifati yujzauna alghurufati alaliyata fi alfirdausi alala min aljanna bisababi sabrihim ala taati llah. Hao waliosifika na hizo sifa zilizotajwa watalipwa magorofa ya juu katika alfirdaus alala katika janna kwa sababu ya kusubiri kwao juu ya taati llah. Wayulaqauna fiha min almalaikati bitahiyati wassalami wayaslamuna fiha min alafat, na watakutanishwa humo ndani na malaika kwa kupitia maamkizi na amani mbalimbali watakuwa wanapewa, na watasalimika humo kutokana na maafa mbalimbali. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, humo watakaa milele. Hayo yamekuwa ni makazi mema kabisa na matuamo mazuri kabisa, na ndiyo maqil, mapumzikio bora kabisa ya mchana. Hii hasunat mustaqarran muqaman imefanana na ile aya 66 iliyopita hapo nyuma katika ukurasa uliopita walipotajwa wabaya, ilikuja innaha saat mustaqarran wa muqama, yani jahannam ni mafikio mabaya yaliyoje na muqam mbaya ya kuishi. Lakini kinyume chake janna, khalidina fiha, watakaa milele humo, hasunat mustaqarran wa muqama, makithina fiha abadan, hasunat makana istiqrarin yastaqiruna fihi wa makana muqamin yuqimuna fihi, watakuwemo humo milele. Ni mahala pazuri palioje pa kutulizana humo na mahala pazuri palioje pa kuishi. Wataishi katika maisha hayo ya neema na starehe katika huo uhai wao wa milele. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Aya inamalizia, sema uambie Rasulullah, Rabbi wangu hatokujalini nyinyi. La ya'ba'u bikum, hatokujalini. Asili ya neno ya'ba'u ni al-ibu, mzito, mzigo, kitu kizito hivi, mzigo, mzigo unaitwa al-ibu. Mizigo ikiwa mingi inaitwa al-a'ba'u. Sasa ma ya'ba'u bikum rabbi, hatokuchukulieni kitu nyinyi Allah hatokuchukulieni uzito wowote, hamtokuwa ni kitu kina uzito na thamani. Ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, lau kama si maombi yenu ya kumuomba yeye akuokoeni na shida pale mnapokuwa na shida. Mkimuomba anakusikilizeni, anakuokoeni, ingawaje akishakupelekeni katika ufukwe wa amani mnaanza shirki upya. Lakini lau kama si dua zenu hizo hakujalini. Hiyo ni tafsiri moja, laula duaukum. Tukifasiri hivyo laula duaukum, lau kama si maombi yenu kumuomba yeye, ina maana tukifasiri hivyo itakuwa masdar dua mudaf ila fa'ilihi, na huyo kum atakuwa ndio fa'il wa hiyo masdar. Laula duaukum, lau kama si nyinyi kutenda kitendo cha kumuomba, ina maana nyinyi ndio watendaji. Kwa hiyo dua itakuwa ni almasdaru almudafu ila fa'ilihi. La ikiwa lau kama si yeye kukulinganieni katika tauhidi, basi hakujalini kwa jengine, wala uko mbele hatakujalini, atakuadhibuni tu. Anakujalini kwenye jambo moja tu, akufikishieni ujumbe. Ndio maana akakuleteeni mtume, kaiteremsha Qur'ani, anataka kuiteni. Kwa hapo itakuwa dua ni almasdaru almudafu ila maf'ulihi, masdar iliyotegemezwa kwa mtendewa wake. Kwa hiyo kum watakuwa waitwa, so wahitaji. Laula duaukum, lau kama si yeye Allah kukuiteni nyie katika dawa, lakini faqad kadhabtum, mmeshakataa, mshakadhibisha, basi hakujalini tena. Fasawfa yakunu lizaman, kitachotokezea hapo ni nini? Adhabu itakukamateni tu, itakuwa adhabu lizaman yenye kukushikeni barabara. Qul ayuha rasulu lilkufari almusirrina ala kufrihim ma yubali bikum rabbi linaf'in ya'udu ilayhi min ta'atikum laula anna lahu ibadan yad'unahu du'aa ibadatin wa du'aa mas'alatin lama bala bikum. Na hii ni tafsiri ya tatu, kwamba sema ya Rasulullah, waambie Allah hatokujalini lau kama si dua ya baadhi yenu. Wako baadhi yenu wanamwabudu na wanamuomba, na neno dua hutumika kwa dua aina mbili, masala na ibada. Kuomba kwa maana kuomba lako Allah akupe, au kumwabudu yeye. Kwa hiyo Allah asingekujalini nyie makufari, ingekuwa kishakumalizeni zamani, lau kama sikuwepo waja wema kati yenu, kwa sababu wapo hao wanamuomba.
Kwa hiyo ndio nyinyi mmeokoka. Ina maana kum itakuwa inawarejea waja wema, eh? Na kum ya mwanzo inawarejea wale wabaya. Kul ma ya'ba'u bikum, Allah hakujalini nyinyi wabaya, laula duaukum, lau kama si dua ya baadhi yenu ambao wanaishi na nyie, nao ni hao waja wema. Ndio hapo akasema, sema Mtume kuambia alkufari almusirrina ala kufrihim, makufaru walioshikilia kufuru yao hawataki kuiacha. Ma yubali bikum rabbi linaf'in yaudu ilayhi min ta'atikum, Allah hakujalini nyinyi kwa sababu kuna manufaa yanamrejelea Allah katika utiifu wenu. Laula anna lahu ibadan yad'unahu du'a ibadatin wa du'a mas'alatin lama bala bikum, lau kama Allah hana waja hao ambao wanamuomba yeye na wanamuabudu, asingekujalini nyinyi wengine mlobaki. Faqad kadhabtum ar-rasula fima ja'akum bihi min rabbikum, mshamkadhibisha mtume katika lile alokujieni kutoka kwa Mola wenu. Fasawfa yakunu jazau takdhibi mulaziman lakum, yale malipo ya kukadhibisha atakukamateni na yatadumu na nyie, hayatokuacheni. Balaa linakuja. Wako waliosema balaa hilo limekusudiwa duniani, litakukamateni kweli kweli, na ndio ilikuwa vita vya Badr walipigwa. Na wengine wakasema inakusudiwa akhira, adhabu itakapokuja itawashika. Na kote kuwili wameadhibiwa kufar. Duniani Badr ilikuwa adabu kwao, na akhira adhabu inawasubiri. Huo ndio mwisho wa suratu Al-Furqan. Na miongoni mwa faida tunazozipata katika ayati zetu tulizonazo leo ni kwamba as-sabru sababun fi dukhuli al-firdausi al-a'la min al-janna, subira ni sababu ya kuingia firdausi ya juu ya janna. Mtu akitaka firdausi ya juu awe na sabr. Na faida nyingine, ghina Allahi an imani al-kuffar, Allah kutohitaji imani ya makafiri, katoshelezeka subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho akiamua kukufuru yeye wala hawajali. Ndio hiyo qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Huo ndio ujumbe tunaopata katika ukurasa huu wa 366. Na kwa kumalizia darsa yetu hiyo itakuwa tumeimaliza pia suratu Al-Furqan, na ifuatayo biidhnillah tabaraka wa taala ni suratu Shu'ara. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.